Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Kama kawaida Top 5 Media, basi kazi yetu ni kukuchambulia zile tamthilia ambazo zinabamba vizuri sana katika luninga, katika upande wa YouTube, basi kazi yetu ni kukuchambulia. Leo kitu ambacho tunakusogezea mezani ni tamthilia inayokwenda kwa jina la Gangaa. Fahamu kwamba Gangaa ni moja kati ya tamthilia ambayo iliigizwa kule nchini India, na ni moja kati ya tamthilia ambayo inafanya vizuri sana na watu wengi wanaipenda sana kutokana ina kisa kizuri sana. Ngoja tukupe short intro kidogo ya tamthilia ya Gangaa. Kabla tujafika mbali, kama unaikubali tamthilia ya Gangaa, gonga like hapo chini. Fahamu kwamba Gangaa ni moja kati ya tamthilia, tunamuona kuna mtoto mdogo anayefahamika kwa jina la Gangaa, ambapo yeye anakutana na matatizo ya kuozeshwa ama ya kuolewa akiwa ana umri mdogo. Katika tamaduni moja ya kule nchini India, basi walikuwa na tabia hizo za kuozesha watoto, lakini mtoto huyu anakutana na matatizo kibao mpaka kupelekea kuolewa na wanaume watatu, yani mpaka anakuwa mkubwa basi anakuja kujikuta ameolewa na wanaume watatu. Na katika ukoo za kule basi ukishaolewa na mwanaume wa kwanza ikitokea mwanaume amefariki, basi unatengwa, hutakiwi kukaa na jamii, inatakiwa uanze kujitegemea mwenyewe. Lakini kwa upande wa mtoto Gangaa, yeye alikuwa ni mdogo kipindi anaolewa na mume wake wa kwanza, alafu mume wake akafariki, akaja kujikuta anakaa kwenye familia ya Niranjan na akakutana na mateso mateso kidogo, kwa sababu ni mtoto mdogo, lakini alikuwa wamchukulii kama mtoto, akawa anamchukulia kama ni mwanamke mjane. Ndio tamthilia hii ambayo ina kisa kizuri sana na alikuwa na marafiki zake kule, tukaona wakaja wakapoteana, lakini mwisho wa siku wakaja wakakutana tena, ambapo ni moja kati ya tamthilia ambayo inasisimua sana. Fahamu kwamba tamthilia hii ukiangalia basi utapata idea nzuri na utapata mafunzo mazuri katika maisha. Fahamu kwamba tunaenda sasa kuambia kitu ambacho kilitokea katika tamthilia ya Gangaa ambapo kipindi inaigizwa. Fahamu kwamba hii ilianza kuigizwa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2015 na episodi ya mwisho ilimalizika tarehe 2 mwezi wa 6 mwaka 2017. Tunaona imechukua zaidi ya miaka miwili na miezi mitatu kumalizika kwa tamthilia hii, na ina season 3, ina episode 595. Ni moja kati ya tamthilia ndefu sana ambapo inasisimua sana ukiangalia na ina kisa kizuri. Kama kawaida basi sisi kazi yetu tunaenda kuchambulia wale wasanii ambao walifanya vizuri katika tamthilia ya Gangaa, ambapo tunaona kuna wasanii wengi sana wameigiza katika tamthilia hii, lakini sisi tutabase katika co-actor na main actor na main actress ambao wamefanya vizuri sana katika tamthilia ya Gangaa. Moja kwa moja basi tukianza kuanza, tuenda kuanza na mtu mmoja aliyekuwa anafahamika kwa jina kike mtoto, tukienda kumuongelea na Sagar wa kiume mtoto. Hapa tuanze na Sagar wa kiume mtoto. Yeye jina lake halisi ni Shwar Hingonia. Shwar Hingonia kwa sasa ana umri wa miaka 15 na alizaliwa Mumbai, India. Na fahamu kwamba alizaliwa tarehe 30 mwezi wa 3 mwaka 2005 na alianza kuigiza mwaka 2017. Tunaona alianza kuigiza akiwa ana umri wa miaka 12 na ni mmoja kati ya waigizaji ambao wanafanya vizuri sana kule India akiwa ni chipukizi. Lakini kwa sasa anajisomea, ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wanafanya vizuri sana darasani katika nchi ya India kule. Na ukiachana issue hiyo basi anapenda kusoma, pia anapenda kuigiza na anapenda kucheza michezo ile ya kukata viungo inaitwa yoga. Ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya vizuri sana katika tamthilia ya Gangaa, ambapo ni mtoto mdogo lakini ameweza kuvaa husika mkubwa sana. Huyo si mwingine alikuwa ni Sagar mtoto. Baada ya kumwona Sagar mtoto, basi ngojea tusogee kwa Gangaa ambaye alikuwa ni Gangaa mtoto. Huyu si mwingine jina lake halisi ni Ruhana Khanna, ambapo yeye kwa sasa ana umri wa miaka 12. Alizaliwa Delhi, India. Alizaliwa tarehe 1 mwezi wa 10 mwaka 2008 na hobi yake anapenda kuigiza, kuimba, kusoma, pia anapenda kunengua ama kucheza, na alianza kuigiza mwaka 2015 akiwa ana umri wa miaka 7. Kwa sasa tunamwona ana umri wa miaka 5 katika industry ya kuigiza. Nafahamu kwamba baba yake anaitwa Birju Khanna, mama yake anaitwa Pas Khanna na anampenda sana Salman Khan. Huyo ndio favor actor wake kule nchini India. Ni mmoja kati ya watoto ambao wanafanya vizuri sana darasani kutokana na IQ yake kuwa kubwa katika swala la kufikiria masomo. Ni mmoja kati ya watu ambao wanapendwa sana kule nchini India. Tunamwona ni mdogo lakini tayari ameshakuwa famous katika kurasa za Instagram. Tunamwona anatumia jina la Anatumia jina Luana Kana na ukimcheki tu Instagram unampata. Ni mtoto mdogo lakini tayari ameshaweza kuuteka ulimwengu. Kwa sasa ana umri wa miaka 12. Ni binti mdogo sana ambapo tumemwona hata katika kuigiza tamthilia ya Gangaa ameweza kuvaa husika vizuri sana na ndiyo tamthilia yake ya kwanza kuigiza. Asante kwa kuwa nasi, tunachokusitu ni udondoshe maoni yako katika tamthilia ya Gangaa. Wewe umemkubali nani katika tamthilia hii? Nani amevaa husika vizuri? Tuambie, na hii umepata funzo gani katika tamthilia hii? Tudondoshe maoni yako hapo chini. Pia usisahau kushare, kulike na kucomment. Asante, bye bye.